Na mgeni hapa studioni ambaye ni mwathiriwa wa hizi kesi ambazo tunasikia kule South Sudan ama Juba ukipenda msikilizaji, na inaonekana kwamba ni shida ambayo haijaweza kumulikwa, na sisi kama Radio Jambo tumeamua kuweze kumulika ile swala ili hatua iweze kuchukuliwa, kwa sababu ananiambia kwamba hata serikali hawajaweza kufuatilia hii kesi iweze kujua ukweli wa mambo ama labda kusaidia Wakenya wenzetu ambao wako kule South Sudan wamezuiliwa pale. Kwa hivyo ni mamake mwathiriwa, na ningependa kumkaribisha sana Radio Jambo Bi Esther Wazome ambaye ni mamake Anthony Mwadime ambaye amezuiliwa kule South Sudan. Karibu sana mami, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa hebu tueleze tu ni mwanao peke yake amezuiliwa pale ama kuna wengine na nini ilitokea?
Wako Wakenya wanne ambao wamezuiliwa. Walikuwa wanafanyia tajiri mmoja ambaye ni mwenyewe anaishi hapa hapa, ako na mji hapa Kenya na ako na mji Juba. Waliposhikwa on 29th May, wakaambiwa wanaenda tu on that Friday, wanaenda tu kuthibitisha hiyo statement huyu tajiri alikuwa ameandika. Wakaambiwa wataachiliwa jioni, hawakuachiliwa. Saturday hawakuachiliwa, Sunday hawakuachiliwa. Ndio Monday tukaenda kwa embassy. 1st June ndio tulianza hii safari
Mwaka huu ama mwaka jana?
mwaka jana 2015.
Oh, 2015.
Mpaka wa leo tunazunguka maofisi ya serikali, tunaambiwa tutawasaidia diplomatically mpaka wa leo. Lakini sasa pale imefika hawatuongeleshi tena.
Hiyo ni serikali yetu ya Kenya, hawazungumzi tena.
Serikali yetu ya Kenya yenyewe hawazungumzi na sisi, hata habari yenyewe vile tunawatweet washatufungia na watu hawataki kutuona kabisa.
Na wacha nikuulize kidogo, walishikwa kwa nini?
Sasa wao vile walikuwa wanafanyia huyo tajiri, tajiri huyo alikuwa na uhusiano na serikali
Huyo tajiri alikuwa na uhusiano na serikali ya South Sudan.
ya South Sudan, alikuwa anafanya Office of the President, lakini sasa alikuwa na kampuni yake ambayo ni technology, alikuwa ameandika vijana
Ah, vijana.
walikuwa watano, mmoja akawachiliwa January this year. Sasa hao wengine walipopelekwa kotini, serikali ikasema sisi ndio tulipokuwa tunafuata every day tunaenda huko
No, ningependa kujua ni nini ilitokea, kwani ni kesi gani walizuiliwa? Walikuwa wameambiwa kwamba labda wameiba ama labda wamefanya jambo fulani ama nini ilitokea jamani?
mpaka wale wanaambiwa tajiri wao ndiye aliiba pesa.
Oh, huyo tajiri wao
Huyu tajiri yao ndiye aliiba pesa akasafirisha.
Kutoka huko South Sudan.
Money laundering.
Ndio inaitagwa hivyo kwa kizungu.
Money laundering.
Na wako wengi, sio mmoja. Kwa hiyo group wako 16, wanne ni wa Kenya na wengine wote walikuwa wanafanyia serikali.
O, serikali ya nchi ya South Sudan.
Lakini hawa vijana wetu hata hawakujua hao wengine, walikuwa tu wanajua tajiri yao peke yake.
Na
Lakini sasa kesi ikawa ni ya wote pamoja.
Oh, wakaekwa wote pamoja.
Wote pamoja.
Na huu tajiri wao alishikwa pia.
Tajiri wao alikuwa ameshikwa Friday morning, akaenda akaandikisha hiyo statement on the 29th May. Sasa hao vijana lunch time, hata niongea na kijana wangu akaniambia, "Mam, naenda lunch, nitaongea naye jioni." After lunch ndio walikuja wakazobo wote, wakaambiwa tajiri yenu ameandika statement, kujeni na nyinyi mwandike pia vile mnamfanyia kazi.
Mwandike pia.
Mpaka wa leo
Kwa hivyo huyu tajiri pia yuko ndani pia.
huyo yuko ndani, yuko among those 16.
Oh, and among those 16. Okay. Na mahakamani nao wanasemaje? Mlienda mahakamani ama hakuna mahakama?
Hatukuweza kwenda, hata serikali yenyewe, sisi wenyewe tuliambiwa na Wakenya wale wanaishi huko, kesi inaendelea. Ndio tukaenda huko tukaambia kesi imeshaenda kotini.
Yeah.
Ndio sasa wakatuma mtu wao representative.
Kwa hivyo hao vijana hata hawakuwakilishwa vizuri tuseme.
Hawakuwakilishwa vizuri, maana kesi ilikuwa ya wote, waliwekwa pamoja, hawakuwakilishwa vizuri.
Kwa hivyo yani ni kama mnashtakiwa nyinyi wote kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Kwa sababu unajua kesi labda wakati mwingine mtu anashtakiwa ama kesi yake inaangaziwa individually.
Individually.
Na kwa sasa vile tunavyozungumza, mahakama ilitoa uamuzi wakafungwa ama wamezuiliwa, bado kesi inaendelea.
Saa hii walifungwa maisha,
Life.
life,
Ha?
na hakuna mtu anaweza kuwaona. Yeah. Serikali yenyewe hawa walikuwa wanatembelewa, tunaambiwa na Wakenya wanatembelewa na embassy people, wanaambia tunapigania, tunapigania, mtatoka. Saa hii wametuma habari, wakaambiwa, wakasema hataki waende tena, maana ina disturb mentally. Kuambia tunawapigania. Sasa mpaka lini mnatupigania? Maana mkisema mtatupigania, mwaka umeisha, miaka miwili imeisha. Tunangoja mtupiganie mpaka lini? Na mnajua sisi hatukuhusika na hiyo kesi, wanajua hawakuhusika. Maana habari nini yote walifanya, wakachunguza, wakaona vijana hawana hata dururu
Waliangalia mpaka akaunti zao za vijana
akaunti zao hata walikuwa wanatuambia hawa vijana wana pesa, tukaambia tuambieni hiyo pesa iko wapi?
iko wapi?
Ikawa oh, okay, hawa vijana ni ma witness sasa. Okay, wameenda kotini, hata hawakuulizwa swali, tuliambiwa hawakuulizwa swali yoyote, hawakutaja hata kwa koti. Sasa alishitakiwaje? Serikali yenyewe ituambie ni nini inaendelea.
Na ni vijana tu ambao walikuwa wanafanyia kazi utajiri. Yaani tuseme ni watu wa mkono kawaida, watu wa mkono.
Ni watu ndio tunaweza kuwaita hapa Kenya, ndio tunaita ni watu wa mkono.
Kwa hivyo hatujui kama huu tajiri ndio labda alihusika na hiyo mambo.
Hata kama
Na kama ni yeye alihusika, yeye ndio anafaa kujibu, si vijana ambao walikuwa watu wa mkono.
kujibu.
Okay. Basi msikilizaji, ndio mambo ambayo tunazungumzia hapa Radio Jambo asubuhi ya leo, na ningependa labda msikilizaji ambaye pia angependa kuzungumzia hili swala kidogo aweze kunipigia simu ama kutuma ujumbe. Nambari ya simu ni 020 44 45 975. Nambari ya SMS ni 22494 ukianza kwa neno jambo. Kumbuka Mama Esther Wazome ni mamake mmoja wa wale vijana ambao wamezuiliwa kule South Sudan, kule Juba, na anasema kwamba wamejaribu juu chini waweze kupata usaidizi, hawajaweza kupata, especially kutoka kwa serikali. Anasema wamezunguka, wameenda katika wizara ya Foreign Affairs, wanaambiwa kwamba watasaidiwa, watasaidiwa, lakini sasa hivi imefika wakati wameweza kuwazuilia pale. Na waziri wa mambo za kigeni Bi Amina Mohamed, ningependa kummulika hapa Radio Jambo. Najua kwamba sasa hivi anataka ile kazi kuu ya kuwa AU chairman. Ningependa tafadhali tafadhali Bi Amina kama waziri, tafadhali fuatilia kesi ama uweze kueleza Wakenya nini endelea pale, ili mzazi kama huyu aweze kuwa na utulivu, aweze kujua kwamba serikali yake inafanya nini, inashughulikia, kwa sababu unajua ni Mkenya, ni wa Kenya, Na ikiwa ilipatikana na hatia, basi ijulikane kwamba ilikuwa ni hatia gani na ni mambo gani, na hiyo kesi iliendeshwa vipi na mambo kama hayo.
Inamshughulikia
Sasa we imagine unaambiwa kwamba kesi ilishafanyika, haujui ilifanyika namna gani, haujui nani nani ndiye ana hatia, Wameangalia account za hawa vijana wakapata hawana pesa. Ikiwa labda ilifichwa mahali, basi tuambiwe ilifichwa wapi, Ili mambo yaweze kuwa wazi.
kweli,
Na ikiwa ni tajiri wake ndio alihusika, basi utajiri ndio afanye nini? Ashtakiwe, achukuliwe hatua na mambo kama na hao vijana ambao mara nyingi ni watu wa mikono waachiliwe jamani.
achukuliwe hatua.
Sasa una mama vile anateseka, amezunguka amezunguka kila mahali jamani. Is it really fair? Pole sana. Tukirudi kwa Mama Esther. Mama Esther, je, umejaribu pia kutumia labda wanasiasa, labda tuseme mbunge wako ama labda governor ama labda tuseme wanasiasa pale bungeni ama labda tuseme hata upinzani, Waweze kukusukumia ama waweze kuzungumzia hili swala ili hatua iweze kuchukuliwa?
Tulienda kwa Honorable Raila wakati huo na akatusaidia wakati hiyo kesi ilikuwa haijaenda kotini. Na akaongea na huyo president akaambiwa vijana watawachiliwa.
Oh, akaongea na president wa South Sudan.
Lakini sasa tuliporudi, tumerudi juzi, akatuambia yeye hakujua hiyo kesi ilienda hivyo. Akasema tena atatusaidia, ataongea na wanahusika aone kama atafikia hata president
President wapi?
kwa hapa Kenya.
Oh, President Uhuru Kenyatta.
Maana sisi wenyewe tulitaka sana, tumeenda streets, tumeenda mademo mawili.
Demonstrations, eh.
Tumeenda mawili. Ya pili ndio Amina akatuita, Ambassador Amina akatuita, akatuambia kwa mkutano hivi, akatuambia sisi tusiende kwa street tena, atatupigania na vijana watarudi. Na tukaenda na tukakaa nyumbani tukifikiria atatupigania. Kuja tena tunasikia okay, vijana wamefungwa maisha.
Ai.
Na hivyo tuangojea atuambie ni nini inaendelea.
Na kutoka siku hiyo hajawaita tena.
Kutoka siku hiyo hajawaita wala hatujaona, hatujasikia.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa last year October before, kwanza kabla twende, tulienda Juba Oktoba kuona hao vijana. Ilikuwa September, ndiye alituona.
Hiyo ni last year.
Last year ndiye alifanya mpango, maana hawa vijana walikuwa hawajaonwa kutoka ashikwe. Kuna mtu alikuwa amewaona. Tulipoenda kuwaona walikuwa huwezi kuwa recognize, madevu iko, mtu wako huwezi kumjua, ashamea madevu, amekoda.
Haja
Mimi nionyeshwa kijana wangu akiwa nje, nikaambiwa that's your son. Nikasema no, that's not, hiyo sio kijana wangu.
Haukuamini.
Sikuamini. Wananiambia wewe hujui mtoto yako. Nilipomuona tu nikapiga mayowe. Sikuweza kumrecognize. Lakini tunashukuru Mungu ako hai. Hiyo ndio tunashukuru Mungu. Maana tumesikia wengine wamepotea, lakini tunasema asante kwa Mungu wako hai.
Bado yuko hai. Okay, ikiwa labda viongozi wakuu serikalini wanakusikiza sasa hivi, ni nini ungependa kuambia? Labda hata Rais Uhuru Kenyatta anakusikiza sasa hivi, nini ungependa kumwambia mami?
Tumeumia na hao watoto sana, maana hatulali. Kulala ni kufikiria, kuamka ni ufikirie, ai kijana uko watoto wako wapi? Maana huwezi kuongea nao, huwezi kuwaona, na tunaambiwa wanapiganiwa na serikali. Na hii mambo sisi hatuyawezi kabisa, maana tunaambiwa ni president to president. Sasa sisi tutafikia huko aje? Ndio tulikuwa tutapigania tuongee na rais wetu atuhurumie hawa watoto, atupiganie, maana tunajua yeye anaweza.
Unajua inawezekana.
Inawezekana.
Okay. Haya basi, ikiwa labda wandani wa rais wanasikiza, tafadhali tuwaomba kama mnaweza fikia rais aweze kuingilia hii kesi, na hata kama labda ni kesi kubwa sana, pia tuambiwe kwamba hii kesi ni kubwa sana, tuwezi ingilia, na labda wazazi wakubali, huyu mama akubali, atulie, ajue mtoto wake alifungwa maisha, aendelee na maisha yake. Lakini ikiwa ni kesi ambayo labda kuna vile marais ama rais anaweza zungumza na rais mwenzake na iweze kutatuliwa, basi pia itatuliwe jamani. Hilo ndio jambo ambalo tunamulika hapa tafadhali, na ni unyenyekevu, tunaomba kwa unyenyekevu kwa sababu ni Mkenya. Unajua nchi kama Marekani, bwana Ghost Mulee, hata ikiwa labda tuseme Marekani mmoja amefanya jambo fulani katika nchi fulani, utapata kwamba Marekani inafika pale na mawakili na kila mtu ili kuweza kumsaidia yule ambaye amefanya nini, ameshtakiwa. Wakati mwingine hata wana negotiate kwamba labda aje afunge kwao.
Afungwe kwao.
Naona kama hawa, ikiwa labda hata imeshindikana, hata tuseme basi akuja fungwe hapa, ama vipi mami? Ili awe na mahali karibu na Kenya na mambo kama hayo, tuweze kujua mambo iko vipi. Kwa hivyo mimi namuonea sana huruma huyu mama pamoja pia na wengine ambao pia Mambo yao imeendelea pale, ikiwa ni kwamba kesi iliweza kufuatiliwa na ikafuatiliwa kwa utaratibu ambayo inaangaziwa pale South Sudan, basi pia waweze kuelezwa, kwa sababu ukisikia mama anasema yani kesi ilikuwa inaendeshwa kwa Kiarabu, wakili alikuwa ni mmoja, alafu wote walishtakiwa kwa ujumla,
Na wajajua hata mashtaka kwa sasa, kwa sababu kama ni Kiarabu utasikia vipi wewe?
hawajajua mashtaka na iliharakishwa pia na wote wakawekwa ndani na wakafungwa maisha. Unajua ingekuwa individually, unajua wewe ulifanya hii makosa, wewe ulifanya hii makosa, wewe ukifanya hii makosa, lakini wote wanajumuishwa pamoja jamani, na hata labda ni mmoja alihusika ama wawili hivi na mambo kama hayo.
Kweli.
Kwa hivyo ni jambo ambalo nafikiri kwamba hatua linafaa kuchukuliwa ili hawa vijana ama hawa wazazi waweze kupata utulivu wa roho, msikilizaji. Basi mami, kwa hivyo sasa ni step gani mtachukua sasa baada ya hapa? Kwa sababu kumulika nao tutaendelea kumulika. Baada ya pale ni hatua gani nyinyi mnafikiri kwamba mtachukua? Na je, mmeongea na hata wazazi wengine?
Wazazi wote sisi tuko kama chama sasa. Tunazunguka pamoja. Hatuachani, tunaongea pamoja na tunasema hatutawaachilia wala hatutalala mpaka watoto warudi. Hata kama ni kuongea kila pahali, tunauliza tupate tu usaidizi kwa rais. Maana ukishafika mwisho itakuwa hiyo umepoteza watoto. Ni kama mama huyu mtoto umempoteza na hujui ukweli kwa wapi. Na vile unasema tunajua tunataka tuambie ukweli. Kama serikali imenyamaza ni kama ni kuonyesha kuna kitu hataki kutuambia. Na hao tu ndio wanajua. Maana kama ingekuwa tunaweza kwenda huko tungeenda tuulize maswali, lakini hatuwezi. Na wao wanaweza.
Nakumbuka Paul ulikuwa umesema kwamba kuna wakati mliambiwa kwamba hii kesi ni sensitive na hata baadhi ya mawakili walikataa
Kushughulikia.
kuishughulikia. Je, mliweza kuelezwa ni kwa nini iko sensitive ama ni nani huyu ambaye labda hafai kuguzwa ama hufai kuzungumzia na mambo kama hayo?
Hatujajua kabisa ukweli ni nini hiyo sensitive ni natoka wapi. Maana sisi kwa watoto wetu ni watoto wa kawaida, ni watoto walienda kujitafutia chakula. Kazi hakuna hapa Nairobi. Si unaona na unaitwa na wanaitana, ni vijana wanaitana. Si unaona mtoto aende akajitafutie chakula ajilishe. Hatujajua sensitive iko wapi kwa vijana wetu. Hata kama iko sensitive kwa wale wengine wanaambiwa walikuwa wanafanyia serikali. Wawili walikuwa ni personal assistants to a president wa Sudan. Sisi hatujui, na hata hao vijana hawajui, waliwaona hapo kwa hiyo first time.
Hawako wanawajua.
Hako wanajua, ule wanajua ni huyu tu tajiri wao.
Huyu tajiri wao ndio walikuwa namjua. Na wote wamejumuishwa kwa kesi moja wote.
Wote wako kwa hiyo kesi moja. Hata wanaitwa, hata kwa nini kwa kesi waliitwa government officials.
Na watu wako jela moja.
Hawakuitwa Anthony Mwadime, Ravi, hawakuitwa Chuma na Keya, hawakuitwa.
Kenyan citizen.
Waliitwa government officials.
Na wafanye kazi kwa serikali.
Hawafanyi kazi kwa hata hawajui serikali, hawajui serikali.
Nakumbuka ulikuwa umetueleza kwamba eti huyu tajiri wao aliandika statement na hawa pia wakaitwa waweze kuandika statement. Uende kama labda huyu tajiri wao ndio labda pia aliwauza ama itakuwa namna gani?
Sasa hapo hatuwezi kujua.
Na hamkuwa na hiyo statement.
Hata judgment yenyewe sisi hatukuweza kuipata, tumeipata baadaye.
Umepata baadaye.
Ambayo tukakuja tukatranslate hapo
Ilikuwa imeandikwa kwa Kiarabu pia.
kwa Arabu, na hawajatajwa
Oh, hawajatajwa kwa hiyo judgment.
hata
Ai. Na kwa nini wamewekwa ndani, wamefungiwa?
hivyo tuliuliza hapa Kenya, tuliuliza Foreign Affairs, wakatuambia wamepeana hiyo judgment kwa legal affairs yao, department ya legal affairs, na watatuita. Kwisha hiyo hakuna mpaka saa hiyo hajatuambia kitu.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Immediately after the judgment.
May last year.
Yaani judgment imetolewa na majina ya vijana haiko kwa hii judgment, lakini Wamefungiwa
No, it was June this year. Haiko. Wamefungiwa 16 government officials
wote. Oh, imeandikwa 16 government officials na wote wamejumuishwa pale.
pamoja.
Okay. Hilo ni swala ambalo nafikiri kwamba ni la utata sana, na nafikiri kwamba hatua inafaa kuchukuliwa mara moja ili mama Esther aweze kupata usaidizi pamoja pia na wazazi wengine ambao pia najua wanateseka kama vile mama Esther Wazome hapa studio za Radio Jambo. Tunamalizia malizia mazungumzo. Bi Esther, labda utoe ujumbe wa mwisho labda kwa Wakenya ambao wanakusikiza pamoja pia na serikali, kwa sababu wandani wa serikali najua wanasikiza Radio Jambo sasa hivi, na pia pamoja kwa familia ya wenzako ambao pia wanaathirika pale. Tukimalizia.
Sisi tunauliza tu Wakenya, mtuombee, muombee hawa watoto, eh? Lakini tunataka president wetu, ndio tunauliza na ndio tunaenda kila pahali, maana yeye ndiye tu hatujafikia na ndio tunajua ana uwezo wa kuongea na president wa South Sudan atuletee hawa watoto. Hata akituletea kama Christmas gift tutafikia vizuri sana. Maana hiyo Christmas ingine tuligojea tukasema wanakuja, lakini atupatie as a Christmas gift watoto waturudie.
Okay. Basi asante sana na pole sana Mama Esther, tunakuombea, tunakutakia kila laheri, na sisi kama Radio Jambo tutazidi kufuatilia hii kesi na kuimulika, na pia kama vile umesema, pia namuomba Rais Uhuru Kenyatta kama inawezekana, kwa sababu mahali kesi imefika wanasema ni president to president, na wewe ndio rais wa nchi. Na unakumbuka wakati hata wewe pia ulikuwa na kesi kule Hague, tulikuombea na Wakenya wakafuatilia kesi yako na baadaye ukaachiliwa ama hiyo kesi ikatupiliwa mbali. Kwa hivyo tungependa kuomba pia ya hata hawa ambao ni wananchi wako, na najua labda pia ni wapiga kura walikupigia kura rais, tafadhali tafadhali ingilia hii kesi kidogo uweze kuzungumza na Salva Kiir. Ikiwa ni kweli hawa vijana walikuwa na makosa na kesi iliamuliwa vizuri na ikafuatiliwa vizuri, pia ueleze hao wazazi na wakubali waendelee na maisha yao. Ikiwa labda waliwekelewa ama labda umefungiwa kimakosa ama kesi yao kuifuatiliwa vizuri, pia ongee na Rais Salva Kiir jamani, aweze kuangazia vile hiyo kesi inaweza labda kusikizwa upya individually na hawa vijana waweze kupata haki. Ikiwa wana makosa basi waachiliwe mara moja, waje hapa nchini wajumuike na familia zao, washerehekee Krismasi pamoja pia na mwaka mpya. Huo ndio ujumbe wangu, na asante sana, lakini pole sana Mama Esther, na kutakia kila laheri na tutakuombea.
Asante sana.
Asante sana.
Unasikiliza Radio.